E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. Ezra kutoka Wantedlife Marketing. Siku nyingine tena, siku ya leo tena tutaenda kuangalia kipengele chetu cha comment section. Kipengele cha comment section ni kipengele ambacho utajifunza vitu mbalimbali ambavyo wanakuwa wanauliza maswali watu mbalimbali kutoka kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini tutakuwa tunaangalia kwenye comment. Na lengo la kuangalia kwenye comment, watu wamecomment nini? Lengo kubwa kabisa ni kujifunza. Kujifunza kipi tufanye au kipi tusifanye. Bwana, leo katika pita pita zangu kwenye mtandao wa Instagram kuna mtu mmoja anaitwa Fam Solomon alipost kitu fulani hivi, nikaona sio mbaya nishare na wewe, huenda ukajifunza kitu. Aliposti kwa kuandika, leo tuambie unafanya biashara gani na ulianza kwa mtaji wa kiasi gani, na je, unaionaje biashara, je inakuwa? Kama unafanya biashara yoyote basi usikae kimya, tueleze kidogo, kuna mtu utamsaidia sana na yeye abadili maisha yake karibuni. Basi kama kaida yangu mimi nitafungua sehemu ya komenti na kukusomea baadhi ya komenti, naamini utajifunza kitu. Haya, mtu wa kwanza huyu hapa anasema anakopesha kwa riba, alianza na 300,000, saizi mtaji unakimbilia milioni 10. Haya, huyu mwingine anasema barafu, anafanya biashara ya barafu, alianza na mtaji wa 10,000, sasa hivi hana hata huo mtaji, maana yake tunasema biashara yake huyu ilikufa. Inabidi aanze biashara nyingine. Lakini kuna huyu hapa anasema anafanya biashara ya nafaka, alianza na milioni 2, sasa hivi Mungu ni mwema anakaribia milioni 35, lakini ofisi ameshaongeza zaidi ya moja. Mwanzo mgumu sana, ila ukikomaa na kumuomba Mungu bila kusahau kutoa sadaka utafika tu. Haya, kuna huyu mwingine anasema na tulioanza na mtaji wa milioni 3 na sasa hata mtaji wa 500,000 hatuna. Mungu atuone kwa kweli, nimechoka akili yangu kiukweli. Oh, pole sana. Huyu naona naye alianza biashara lakini hakufanikiwa. Lakini kuna huyu mwingine pia akasema kiukweli mimi nauza vijora dokta, nilianza na vijora 20 kwa 200,000 na 20 nikawa natembeza, sasa hivi nimefungua duka, mtaji unakuwa safi. Kuna huyu mwingine pia akaja kusema mimi nauza nguo za mtumba, mabwanga, blouse, magauni, sketi. Mwaka 2017 nikiwa chuo nilianza na mabwanga 10 tu na mtaji wa 70,000. Nikasogea nikafungua duka lenye nguo 50 tu. Sasa hivi nina nguo mchanganyiko zaidi ya 500 dukani. Kwa kweli ni safari ndefu, sijafika but najivunia. Haya, kuna huyu mwingine anasema nilianza na mtaji wa 600,000, kazi ya miamala mitandao minne yote. Hela hiyo hiyo ya kula, shida inatokea, utoe hiyo hela, nimekomaa miaka 3. Sasa hivi niko juu ya mawe, nimebakiza line tu. Mungu ni wetu sote, nitarudi sokoni, lazima iwe mvua jua. Naomba Mungu nijifungue salama, nitafute mtaji nirudi sokoni, maana hiyo kazi naipenda sana, sijakata tamaa. Huyu naye naona alishindwa. Huyu hapa amesema yeye anafanya biashara ya maziwa ya kuchemsha tu. Ndani ya mwezi mmoja nimefungua na mgahawa, mtaji unakuwa sana. Nilianza na mtaji wa 7,500, lita 5 za maziwa. Haya, kuna huyu mwingine, mimi biashara yangu ni ya kutengeneza keki, cookies na bites. Nilianza na mahitaji tu yale, lakini nilikoroga kwa mwiko na kutumia jiko la mkaa kuoka. Mungu ni mwema, biashara inakuwa kila siku na sasa natumia mashine na vifaa vingine. Hivyo namshauri beka mwenzangu ajipe muda wa kukua. Asinine kuanza hapo hapo alipo, yani aanze hapo hapo alipo, na nawakaribisha mno wateja mje, hamtajutia, maana bidhaa zangu nazitengeneza kwa upendo mkubwa na namjali mno mteja, hivyo utapata hitaji la moyo wako. Haya. Huyu akasema nilianza kwa kuweka MB tu na kushinda mtandaoni, nikawa winga Kariakoo. Sasa namiliki duka, Mungu mwema. Haya, kuna huyu mwingine anasema mimi ndo nimeanza kuuza nguo za kina dada, karibu jamani, mwakani nilete mrejesho ni wa motivate na wengine. Haya, mwingine huyu anasema Mom's Juice Point, nilianza kwa mtaji wa 30,000 kuuza juice na kwa hapa wadogo zangu watembeze chuoni Muhimbili na FM. Wakiwa wamemaliza vyuo sasa hivi Mungu mwema, mtaji umeongezeka, maana nilianza kusevu juice kwenye matukio tofauti tofauti. Haya, mwingine huyu tena anasema mimi kusema ukweli sikuwa hata na mtaji zaidi ya simu na bando. Nikaingia kwenye magrupu wanaposti bidhaa kwa bei ya jumla, mimi nikawa nachukua picha na posti mitandaoni, WhatsApp status kwenye magrupu niliopo. Mteja akitaka kitu ananipa hela naenda kumchukulia. Nimeanza mwezi wa 3 mwaka jana na leo nina kaframe kangu maeneo ya Madale.
Biashara haijakuwa sana, lakini nilipofikia namshukuru Mungu. Kwa hiyo tunajifunza pia kwamba mtaji sio lazima uwe na pesa. Ukiwa na maarifa tu jinsi gani unaweza ukatoa taarifa ya bidhaa moja kwenda kwa mtu mwingine, you make money. Haya, mwingine huyu pia, ninafanya biashara ya viungo vya chakula spices. Nilianza mwezi wa pili mwaka huu na mtaji wa 50,000 tu, kwa sasa umefikia 400,000. Mungu ni mwema. Biashara inaenda vizuri, napata oda mahotelini na nimesupply kwenye baadhi ya supermarkets na mini supermarkets. Na kijana anazungusha mitaani na huwa anapeleka minadani mimi mwenyewe. Kwa hilo namshukuru Mungu, kwa kweli mambo yanaenda vizuri. Haya, mwingine huyu afanya biashara ya vipodozi vya kung'arisha na kunawirisha ngozi. Nilianza kwa kuagiza kwa mtu kwa mtaji wa 300,000, lakini sasa natengeneza mwenyewe lotion, sabuni za mchele na maziwa, scrub ya chumvi na maziwa, moisturizer na mafuta ya mgando ya watoto. Ni biashara yenye faida nzuri na hasara ya uchungu, sababu sometimes una mix vitu vinagoma, unajikuta umemwaga milioni kadhaa chini. Haya jamani, kama mnavyoona. Kwa hiyo na wewe pitia hayo maoni, najua umeshaona biashara ipi unaweza ukajaribu au nini ufanye ukiwa unataka kuanzisha biashara. Kwenye comment section sina la ziada siku ya leo, naomba niishie hapa, tukutane kwenye video ijayo. Asante.